Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Taifa, Mheshimiwa Tundu Lissu ametangaza kugombea nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho taifa katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Lissu amesema hayo Desemba 12, 2024 alipokuwa akizungumza kwenye mkutano wake na waandishi wa habari ambao pia wameshirikisha wanachama na viongozi wa wakilishi kutoka kanda nane za chama hicho uliofanyika katika ukumbi wa mikutano Mlimani City uliopo jijini Dar es Salaam. Amesema katika kuthibitisha hilo tayari amewasilisha taarifa rasmi kwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ya kuondoa kusudio lake la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti upande wa bara alilowasilisha mwezi Agosti mwaka huu, na badala yake anawasilisha kusudio lake la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho taifa.
Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, kama sifa hizo zilivyoainishwa katika ibara ya 10.2 ya katiba ya chama chetu. Aidha, ninapenda kuwajulisheni rasmi kwamba nimeshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa chama chetu ya kuondoa kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanganyika nililowasilisha tarehe 6 Agosti 2024. Badala yake sasa nimewasilisha kwa katibu mkuu kusudio rasmi la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa katika uchaguzi mkuu.
Amesema kama kuna mwanachama yoyote atakayepinga kusudio lake la kuwania nafasi hiyo ya mwenyekiti, basi atakuwa amepingana na waasisi walioasisi chama hicho Mzee Edwin Mtei na Bob Makani, ambao wao waliachia madaraka ndani ya chama kwa njia ya uchaguzi huru na haki.
Kwa sababu hiyo, mwanachama wa CHADEMA au mtu mwingine yeyote anayeona ajabu au anayechukizwa au kukwazwa na uamuzi wangu wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu atakuwa ama hajui au amesahau au hataki kuenzi na kuendeleza urithi tulioachiwa na wazee wetu Edwin Mtei na Bob Makani wa kuachiana madaraka ya uongozi ndani ya chama kwa njia ya uchaguzi huru na wa haki. Mtu wa aina hiyo anatakiwa kuelimishwa au kukumbushwa juu ya urithi wetu huu, na kwa vyovyote vile asiruhusiwe kutuletea utamaduni tofauti katika kubadilishana madaraka na uongozi katika chama chetu.
Lissu amesema ili kutekeleza maboresho ya kidemokrasia ndani ya chama hicho, sasa ipo haja kuhakikisha anafanya maboresho ya kikatiba ikiwemo kuweka ukomo wa madaraka utakaosaidia kupata viongozi wapya na kuondokana na tabia ya baadhi ya viongozi kung'ang'ania madarakani.
Kuweka ukomo wa madaraka katika uongozi wa chama sio tu utaondoa uwezekano wa viongozi wa chama kung'ang'ania madaraka, bali pia utawezesha kujengeka kwa utamaduni wa kuandaa viongozi wapya wa chama wa kila kizazi. Ni muhimu tukumbuke tahadhari aliyowahi kuitoa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alisema yafuatayo: kila nilipokuwa nikitaka kung'atuka, walikuwa wakiniambia, Mwalimu, endelea tu, hii nchi ni changa na umeitoa mbali. Nchi hii haitaendelea bila wewe. Nami niliendelea hadi pale nilipokuja kugundua kumbe nchi changa walioiongelea ni familia zao na hazitaendelea bila mimi kuwepo madarakani, maana walikuwa hawana uhakika kama rais ajaye atawaacha katika nafasi walizokuwa nazo.